Damu. Tunaendelea na darasa letu la sifa na tabia katika herufi ya kwanza, na sasa tuko kwenye herufi G, mwanamke. Ikiwa kama wewe ni mtoto wa kike na tangu uzaliwa wako ukiwa mchanga ukapewa jina linaloanza na herufi G, ujue hilo ndo jina lako kubwa kuliko majina yote. Jina hili hata kama ulitumia ndani ya miaka miwili au mitatu, alafu ukaliacha ukapewa jina lingine, basi jina la herufi G ndio jina linalokuongoza kwenye maisha yako. Hili ulilopata baadaye lipo lipo tu, au pengine lipo kuja kuvuruga. Hapa tunazungumzia sifa na tabia za jina na jina ambalo umelipata tangu uchanga. Hilo ndio jina tunalozungumza. Ukiwa umepewa jina linaloanza na herufi G kama mtoto wa kike, tunasema hakutakuwa na maradhi mengi sana katika kipindi chako cha utoto, kile cha uchanga ni maradhi ya kawaida, lakini unapofika kuanzia miaka 7 kwenda mbele, ni mara kwa mara utakuwa unapata maumivu ya kuumwa kichwa, hiyo itakuwa kubwa. Na ikifika kipindi cha hedhi, yani miaka 14, 15, itakuwa na changamoto ya kupata sana kuumwa tumbo, hasa ile hedhi ya mwanzo utaumwa tumbo sana. Na kwa nini unaumwa tumbo? Ni kwa sababu katika kipindi chako kile cha miaka 14, 15 kwenda juu, kutakuwa na mwanaume mmoja ambaye atakuwa anakupenda. Yeye atakuwa ni mtu mzima kuliko wewe, maana yake utakuwa ni msichana mdogo. Atakuwa anakutamani, anakupenda, lakini ni mstaarabu huyo mwanaume, hakufati kukutongoza, haji kukueleza chochote, kukusumbua, anabaki tu kukutamani kwenye nafsi yake, inaishia hivyo. Lakini ubaya unaingia siku moja, utakuwa unapita na yeye atakuwa na mama mwingine, atakuwa anazungumza na yule mama. Unapopita wewe, akiwa anaongea na yule mama, anakusifia baada ya kuwa unapita, anatoa sifa zako kwa kumweleza yule mama ambaye anazungumza naye yeye. Lakini yule mama atakuwa na mabinti wengine, yani ana familia yake, ana mabinti zake, ambako hajasikia zile sifa, anatamani sifa zile angezisikia kwa mabinti zake. Hiyo itamletea chuki, atajaribu kufanya uchawi. Uchawi huu akiufanya vizuri, ndio litakachokuwa sababu kubwa ya kufanya uumwe tumbo katika kipindi kile cha umri mdogo, wakati wa hedhi mwanzo. Na baada hapo inakomaa, inakuwa inaendelea kuwa inauma, inauma, yani mara kwa mara unakuwa na maumivu ya tumbo sana. Hii ni nyota upepo ambao mara nyingi nimeisemea kwamba ina changamoto, ina uzazi mdogo. Herufi G katika sayari ya upepo ni wasichana ambao mara nyingi wanakuwa na uzazi mdogo, ni kutokana na changamoto ya kupata maumivu ya tumbo ya mara kwa mara na maumivu ya kichwa, maumivu ya miguu. Hata akiwa msichana mdogo analalamika kuumwa miguu, kuumwa kichwa na kuumwa tumbo. Hili ni tatizo ambalo anakuwa nalo mara kwa mara. Lakini vile vile niwatumie kipindi hiki pia kwa shauri kwamba maumivu ya tumbo yanakuwa makubwa pia kwa kuchangia tabia yenu hii ambayo mnachelewa kwenda kujisaidia haja ndogo. Pengine choo hakiko mbali, lakini haja ndogo imefika, utajichelewesha, utafanya fanya vitu vingine vingine mwenyewe mpaka wakati unakwenda kujisaidia tayari unaona breki zinataka kufeli. Hili ni tatizo ambalo wanalo sana wadada wa herufi G, hata S wanalo. Mkifika kwenye S mtanielewa tena. Hali hii inakuletea sana maumivu ya tumbo. Kwa hiyo jitahidini sana kwenda kujisaidia haja ndogo kwa wakati ili kupunguza haya maumivu ya tumbo. Ni nyota ambayo ina bahati ya kupendwa, ina sifa nzuri ya kupendwa. Ni watu ambao mna bahati ya kupenda pia, mkipenda mnapenda hasa kwenye mapenzi, na mna bahati ya kupendwa pia na wanaume, na hasa herufi G akiwa msichana mdogo anapata bahati ya kupata wanaume wenye fedha, wanaume wenye kipato kikubwa, wanampenda sana katika kipindi cha usichana. Ni nyota ambayo imetengenezewa mapenzi sana sana, na hata kulogwa kwake inalogwa kwenye mapenzi pia, kwa maana kwamba maadui zako watakuchukia kutokana na mfumo wa wewe jinsi unavyopendwa.
Wanawake wenzio watachukia kwa kutokana na jinsi ambavyo wewe unapata wanaume ambao unawapenda, wanakupenda. Wao wanawatamani kupata wanaume kama kile kiwango ambacho wanapata. Basi hiyo inakuwa ni sababu kubwa sana kufanyiwa uchawi kwenye mapenzi yako yakaharibika. Kiuhalisia kwamba ni wanawake ambao wepesi kuvunja mahusiano, wepesi kuvunja ndoa, lakini mna bahati ya kupata ndoa zingine, manake Mungu ameweka ndoa tano katika maisha yenu. Ni wanawake ambao mnavuma vizuri katika kutengeneza maisha. Chochote unachokishika kinaweza kwenda. Unaweza kufanya biashara yoyote, kazi yoyote na ukafanikiwa, ukafanya chochote kile ukauza. Bahati mbaya ukiona huuzi ujue watu wameshakuwahi. Lakini kinyume na hapo, unachokishika kitakwenda. Unauza vitumbua, unauza maandazi, unauza swibi, chochote unachouza kitakuwa kizuri kwenye biashara yako. Ni moja katika watu ambao Mungu amewapa maumbile mazuri ya muonekano. Kiuhalisia mna papara. Papara haraka, hiki ni kitu ambacho kinawaharibia. Na si watunza siri. Ni watu mnaongeaongea sana. Yaani kifupi ni watu wa, yani wepesi sana, midomo yenu ni mepesi sana kusema sema vitu. Kwa si watunza siri. Lakini katika maisha ni wanawake bora na mnatengeneza sana maisha, na tunasema kwamba mwanaume yoyote anayefanikiwa kumpata mwanamke hasa akiwa msichana mwenye herufi G, basi huyo mwanaume hata kama alikuwa na kipato kidogo anaweza kuinuka kipato. Ni kwa sababu nyota hii ni nyota yenye bahati katika kutengeneza maisha yawe mazuri. Nyota namba 7, nyota ya mizani, sayari ya upepo. Maadui zake wakubwa ni nyota, ni sayari ya udongo na sayari ya maji. Sayari ya udongo ni kama vile BNZ, FR, JV. Hiyo ni sayari ya udongo na hawa ni maadui zako wakubwa. Bahati mbaya umekosa mwanaume wa sifa ya nyota yako, basi si vibaya ukampata mwanaume akichukua nyota ya udongo, at least awe B au Z itakuwa afadhali, au J au V. Manake JV pia ni wanaume ambao wenye mamlaka, viongozi na utajiri. Kwa hiyo itakuwa afadhali. Lakini changamoto za kugombana gombana, mgongano utakuwepo pale pale, manake ni sayari ya udongo na wewe ni sayari ya upepo. Hampenda, yani sayari zenu ni maadui, hazipendani. Ikiwa sayari ya maji vile vile ni adui yako, sayari ya maji ni kama vile DP, HT, LX. Ikiwa maji bahati mbaya umepata D au P itakuwa afadhali kidogo, lakini kama itakuwa H au T, L au X matatizo yatakuwa makubwa, kama vile kwenye udongo ikiwa F au R matatizo yatakuwa makubwa zaidi. Kiuhalisia nayo ina changamoto katika miaka 28 mpaka 35. Lakini msichana wa herufi G, na ni G inayotamka kama ga, kama vile Gile, Glory, ni mmoja katika wasichana ambao wanapata malazi ya kimajini majini. Anaumwa kichwa, katika kichwa anachouma anaweza kujikuta kizunguzungu wakati mwingine, hasa akiumwa kichwa na tumbo kwa wakati mmoja. Anaweza kupandisha majini, mapepo inatokea, lakini kipindi fulani ikitibiwa inapotea na maisha yake yanaendelea. Ni kwa sababu ni watu wenye bahati sana, ndo hali hii inawakuta. Wanaume wanaostahili kwenu ni wanaume wenye sifa ya moto kama vile A, M, Y, E, Q, I, U. Hao ndo wanaume bora katika sifa. Kama wewe ni upepo, hao ni wanaume wa moto, ndo wanaume zako ambao wanastahili kuwa na wewe. Ila akiwa E au Q, japokuwa ni moto, vurugu itakuwepo pia ndani ya nyumba, kwa sababu E na Q wana changamoto katika mfumo wa moto wao. Na si vibaya ukamchukua mwenzio, upepo mwenzio, kama itakuwa ni G au S itakuwa sio mbaya. Kama itakuwa ni itakuwa maana kama ikiwa G au S itakuwa ni kitu kimoja, hakuna kilichobadilika, ila utakuwa hujaongeza kitu. Tunashauri ni vizuri ukachanganya kwenye mapenzi yako, yaani ukachanganya sayari rafiki na wewe.
Ikiwa C au O itakuwa ni upepo, lakini ni mtu ambaye pia atakuvuruga vuruga kwa wakati fulani. Na ikiwa K au W itakuwa nzuri pia zaidi, sio vibaya, ni upepo mtulivu wa kukusanya, na wewe ni upepo kama oxygen, pia mambo yanaweza kuwa mazuri. Hivyo wakati mwingine mtu anaweza akapata majuto sana ya kimaisha, lakini bila kujijua yeye ni nani, anadili na nani, anafanya nini na nani. Hilo ndo tatizo ambalo wakati mara nyingi tunapotea, hatujui. Hasa leo wewe kama ni msichana unaanza na herufi G, jitambue katika sifa zako hizi ambazo tunazieleza, na sifa hizi zinatokana na Mungu mwenyewe. Maana Mungu ndo ameweka nyota kwa ajili ya viumbe wake wote. Mungu ndo ameweka malaika wazisimamie zile nyota. Hakuna maombi utakayoomba yatakayokwenda kwa Mungu moja kwa moja pasipo kupitia kwa malaika. Na hawa malaika watakusikia kutokana na sifa ya nyota yako, ndio maombi yatakwenda. Hiki tunachokizungumza lazima mkiwekee umakini. 28 mpaka 35 ni wakati mkubwa wa changamoto. Inawezekana hata kama ukiwa na ndoa wakati huu inaweza ikawa ina makelele mengi au ikawa na maugomvi mengi au kuvunjika kabisa. Unapojaliwa kupata ujauzito, usikimbilie kutoa kwa sababu una uzazi mchache. Hasa kwa kuwa una uzazi mchache alafu ukatoa, unaweza kawa ni majuto tena kuja kupata watoto siku za baadaye. Kwa hiyo unahitaji kuwa na umakini sana kutunza ujauzito ambazo unapata ili kujua kwamba ujitambue wewe una kizazi kichache. Kwa hiyo huna bahati ya kupata watoto wengi, japokuwa wapo ni mmoja mmoja ambao wamepata watoto wengi, lakini kiuhalisia una watoto wachache. Kwa hiyo usikimbilie kutoa watoto, itakuja kukugharimu siku za baadaye. Hii ni nyota namba 7 kama nilivyosema katika nguvu ya upepo, nyota yenye mafanikio makubwa sana. Ni nyota ambayo inavuma kwa chochote. Ni nyota ambayo ukifanya biashara nini kutengeneza maisha yanakuwa ni mazuri zaidi. Na pia ujiangalie katika kipindi chako cha usichana, wanaume ambao unawapata wenye fedha unahitaji kuwa na umakini nao na kuwatunza. Kinyume na hapo, ukija kufanyiwa fitina ya uchawi, basi itaanza kujutia sana mapenzi yako. Unakuwa na wanaume leo, kesho amekuacha, leo kesho amekuacha. Ni kwa sababu uchawi unakuwa umefanya kazi. Lakini kiuhalisia wewe ni mwanamke pendwa, ni mwanamke ambao wanaume wanakupenda. Na kama hivi tunavyozungumza kwamba mwanaume yoyote akapata msichana mwenye herufi G hawezi kujutia kusema kwamba huyo msichana tangu amempata mambo yameyumba. Akimpata msichana huyo anaona mambo yanaenda, anakuwa na mambo mazuri. Kwa ni wanawake ambao mnatia bahati hata kwa mwanaume. Ila haraka ni kitu kinachoangamiza, na mdomo huwa ni wepesi sana kuongea ongea. Hilo ni tatizo ambalo linawasumbua sana. Na mkumbuke hizi changamoto za kiafya nilizozizungumza, na hasa hii tabia ya kuchelewa kujisaidia haja ndogo ambayo inaleta sana maumivu ya tumbo. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika channel yetu Ali KK, na endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 55 90 42. Endelea pia kunifollow kwenye Instagram kama Ali KK 2021. Nicheki pia kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii kwa ajili ya kupata elimu za aina mbalimbali. Na kwa ushauri wa kila jambo ambalo unalihitaji unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwenye hizo namba ambazo unaziona.